Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso amelazimika kuitisha kikao cha dharura kukutana na timu ya wataalam kutoka Wizara ya Maji na mkandarasi wa mradi wa maji wa Nkomo uliopo wilayani Itilima mkoani Simiyu wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 kufuatia mradi huo kutokamilika kwa zaidi ya miaka 5 ili kujadili namna gani ya kukamilisha mradi huo unaotarajia kuhudumia wananchi 25,000. Naibu Waziri ameitisha kikao hicho kitakachofanyika mkoani Mwanza baada ya kutembelea eneo la mradi wa Nkomo ambapo alijionea hali halisi ya kusuasua kwa mradi huo.
Nkomo huu ni moja ya mradi ambao ni kiporo, mradi ambao unasuasua. Kwa hiyo jambo la haraka tulilofanya, tumemwagiza mkurugenzi wa kampuni hii ya Best One afike, lakini mtaalamu wetu wa wizara waje waweze kupitia kwa haraka ili tuweze kukamilisha mradi huu. Kandarasi hatudai chochote na fedha amekwishalipwa. Lazima mradi huu ukamilike kwa wakati, wananchi wa hapa waweze kupata huduma ya maji. Lakini pia tumeagiza timu ya wizara ambayo itakao kuwepo na watu wa wakala wa uchimbaji visima na mabwawa DDCA waungane na watu wa bonde waangalie namna sasa ya hiki chanzo, namna ya kukijengea miundombinu ili kuweze kuwa bora na iwe endelevu, ili iweze kuwasaidia wananchi wa Itilima na waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa na la msingi kabisa, wataalamu wetu waache visingizio kupata wakandarasi ambao wasiokuwa na uwezo. Lazima watumie taaluma yao kusaidia wizara yetu ya maji. Asiyeweza atupishe.
Awali katika taarifa yake, mkuu wa wilaya ya Itilima Bwana Benson Kilangi ameeleza kuwa mradi huo ulianza kutekelezwa mwaka 2014. Wilaya ilivunja mkataba na mkandarasi wa awali na kuingia mkataba na kampuni ya Best One ambayo ilianza ujenzi Julai 2018 na mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 300 kimelipwa, huku akielezea suala la kuchelewa kwa malipo kunasababisha kutokamilika kwa miradi mingi wilayani humo.
Sababu moja kati ya sababu kubwa ambazo wakandarasi wengi wamekuwa wakisema wanashindwa kwenda kwa kasi inayotakiwa ni kwamba kumekuwa kuna lapse kidogo katika swala la malipo ya fedha zao hizi ya fedha. Sasa hili naomba litizamwe kwa namna ambavyo tunaweza.
Wananchi wa kijiji cha Nkomo wameeleza kukerwa na kusuasua kwa mradi huo ikiwa upatikanaji wa maji wilayani Itilima ni wa asilimia 58.2.
Wananchi tuna shida ya maji. Maji haya kama yangekuwa yamekamilika, mifugo yetu ingeweza kusaidiwa. Tunanyweshwa mifugo kwa shida kutafuta maji ya kwenye madimbwi, lakini tunategemea kabisa kwamba tuna maji ambayo tunaandaliwa. Kwa mimi niombe tu haya maji yakamilike. Yanafurahisha mno, yatafurahisha mno kama yatafanyaje, yatakamilika. Uhitaji wa wananchi ni mkubwa kwa maji haya. Naitwa Jackson.
Tulionayo ni ya maji. Kwa hiyo tunavyoona kwamba hivi wanatucheleweshea maji, tunapata tabu sana.
Katika hatua nyingine, naibu waziri ameagiza wakala wa uchimbaji visima na mabwawa pamoja na bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria kujenga miundombinu ili kulifanya liwe bora na endelevu, huku mkurugenzi bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria Emmanuel Kisendi amesema wataanza utekelezaji mapema baada ya kikao na naibu waziri.
Kwanza ni agizo, kwa hiyo lazima tutekeleze, na kama ambavyo mkuu wetu amekuwa akisisitiza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba sisi kama watumishi wa wizara hatupasi kuwa kikwazo kwa kufikisha huduma ya maji kwa wananchi. Kwa hiyo baada ya kile kikao pale Mwanza, then timu ya wataalamu wa bonde pamoja na wizara tutaungana pamoja ili kuja kuangalia hali halisi ya mradi na namna ya kufanya mambo haraka ili mwisho wa siku wananchi wapate maji. Issue sio kuona tu kuna mkandarasi alafu watu maji hawapati. Kuanzia mwaka 2014 mpaka leo ni miaka mingi sana, na ni aibu kwamba mkandarasi ameshalipwa zaidi ya asilimia 80 ya pesa yake, halafu wananchi bado wanapata adha hii.